Jambo jambo, wakaaji wote wa Dzaleka. Kama tulivyokuwa tunazungumza asubuhi ni kwamba sisi ni The MEJ Naluvumbu Foundation. Tuko hapa kuhakikisha usafi wa mazingira unafanyika kila sehemu kwenye kambi yetu ya Dzaleka. Leo tumeanzia hapa Katuza kama mnavyotuona, na hii hapa ni shirika ambalo linafanya hii kazi ambalo linaunganisha wamama, wababa pamoja na vijana. Shirika hili ni la kila mtu ambaye anataka kufanya uvolontere kwa ajili ya kuhakikisha mazingira ya kambi mzima yako salama na kando kando ya kambi mzima. Hivyo basi, tunajua sisi sote maana ya usafi. Usafi ni kuhakikisha kabisa nyumbani kwetu, kuhakikisha kwenye choo zetu au vyoo vyetu, kuhakikisha mahali ambapo watu wanapata maji kama vile kwenye vipompa. Ndio maana tumeanzia kwenye vipompa. Tunahakikisha kabisa usalama wa afya unapatikana kwenye vipompa, kwenye mazingira yetu, kama jinsi mnavyoona hizi pori hapa. Hizi pori sizo salama kabisa kwa ajili ya mazingira ya community yetu. Sababu gani? Uchafu kama na huu unaleta mbu. Vile vidudu ambavyo vinazalisha mbu vinaitwa plasmodium, vikikunata pale, ndugu yangu, unapata matatizo. Kwa hiyo tunafanya usafi huu ili kuhakikisha imbu zinakimbia, maana imbu zikikimbia malaria zitakimbia nazo pia vile vile. Lakini tukitunza uchafu kama na hivi, tutaumwa na mbu, pesa ambazo zingelitusaidia kununulia watoto wetu machakula na vitu vingine kadha wa kadha, tunaenda kununua madawa au kupigwa manini mashindano, kwa sababu hatukufanya ulinzi wa mazingira. Na kitu kingine, sehemu kama na hii ya nani ya kipompa, sehemu ya bomba ya watu kupata maji, lazima pia mazingira yawe salama wa mama. Tunapofika hata maji kama na haya hayatakiki, sababu haya maji tena yatashuka ndani, yakishuka ndani tena tunaishota mkipompa. Tutakapoishota tena mkipompa tunakunywa, ni uchafu, watu wanaanza kuhara, watu wanagonjwa diare. Ukigonjwa diare, ukigonjwa kipindupindu pale, ndugu yangu, hakikamatiki na vipindupindu vya mkambi hizi, mnajua mtu anagonjwa diare, unakunywa madawa, madawa haitakusaidia chochote. Ila tufanye nini? Tu prevent, tuhakikishe tunalinda mazingira yetu, ili tunapopata maji yawe ni maji yenye yako safe, yawe ni maji ambayo hayana uchafu wowote ule. Kwa hiyo pia hata kama hatujakuja sisi kama vile shirika kufanya usafi, tuhakikishe pia tunashagia kwenye vipomba vyetu ili kila kitu kiende vizuri. Tuko na sehemu ya kutupa uchafu, ya kumwagia uchafu. Ile sehemu ya kumwagia uchafu pia haiko kosa ikiwa tutakuwa tunashagia ile sehemu na kuzoa ile ile uchafu tena tunadumbukiza ndani ya dustbin au ndani ya poubelle, ili wale watu wanaokamata poubelle watakapokuja wazoe ile uchafu waende kutengeneza manyua. Kwa hiyo tunaomba sana wamama na wababa tuungane kwa pamoja ili kutengeneza Dzaleka iliyo bora. Tena tunasema kwa ajili ya wandugu zetu wachuruzi wale ambao wanatereka makaranga, wanatereka mamiogo na vitu vingine kadha wa kadha, tafadhali, na wenye kuuzisha miti, unapotereka karanga yako hakikisha uchafu haumwagii barabarani, tusije tukakufunga bure. Uchafu wako weka ndani ya ndoo, utakapomaliza peleka kwenye nini, kwenye mazingira ya kutupia uchafu, sio tena barabarani mayani ya mihindi, barabarani mayani ya ovoka, barabarani mayani ya karanga. Jamani, unatusumbua sisi kama vile shirika. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane pamoja, tusimame pamoja ili kuhakikisha mazingira yetu yanapendeza. Ona, tuko na wazee hapa wanapambana ili wewe upate afya njema.